Na jamanini, mashia tatizo lao wanaoyazungumza sio yaliyomo ndani ya vitabu, huzungumza kutuvutia sisi.
Huyu ni Sahihu Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari anazungumza yeye katika kitabu chake akisema kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, alumu aktubu lakum kitaban la tadhillu ba'dahu, nileteeni kitabu mimi, nileteeni waraka niweze kuwaandikieni irshadan ambayo utakuwa ni mwongozo wenu, hamtapotea baada yake. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, au ba'dhuhum, tutaelewa huyu Bukhari amesema ba'dhuhum, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kad ghalabahu alwaja, kazidiwa huyo bwana. Huyu anasema kwa sababu ya ugonjwa, haya anayosema sio yake huyu, ajui yeye alisemalo. Wakati mtume Allah ameshasema ma yantiqu anil hawa, huyu mtume azungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyi yuha, Allah yu naye wakati wowote ule. Kwa hiyo anachokisema ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini si hivyo. Makana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu, haikuwa kwa muumini wa kiume wala wa kike atakapokushakata shauli Allah na mtume wake katika jambo lolote, ayakuna lahumul khiyara, kwamba wanakuwa sasa na chaguo, hapana kupinga au no, huyo ni mtume, hawaingiliwi hao katika maamuzi. Wakisema wameshasema, wamemaliza. Umeelewa bwana? Yeye akasema la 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 la, kad ghalabahul waj'u au kad ghalaba alayhi alwaj'u, shazidiwa huyu bwana. Lakini si hivyo, sio kuzidiwa tu, haya maneno yake acheneni nayo nyinyi. Kwa sababu gani? Wa indakumul Qur'an, mna Qur'ani nyinyi, yatosha, yatosha, chatutosha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni Bukhari Sheikh. Fakhtalafa ahlul baiti wakhtasamu, wakawa wametofautiana watu waliokuwepo katika ule mji, watu wa kwenye ile nyumba waliokuwepo pale wakatofautiana, ikhtilafu ikatokea. Faminhum man yaqulu qaribu yaktubu lakum la tadhillu, baadhi yao wasema pelekeni, jamani, tupeleke mtume huyu atuandikie tusije tukapotea. Huyu ni mtume huyu, watu wanaelewa manzila ya mtume. Lakini wengine pia wa minhum man yaqulu ghaira dhalik, na katika wale waliokuwepo ambao man yaqulu ndo yule ambao ni Umar ibn Khattab na kundi lake. Huyu si Shia huyu, itakuwa huyu Shia na maana ulisema wanatunga story ni Mashia. Kwa hiyo Muhammad bin Ismail al-Bukhari ni